Ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama, Mahakama Kuu Kanda ya Tabora inaufungua ukurasa wa mashauri kupitia mfumo mpya wa kuratibu mashauri kwa njia ya kielektroniki maarufu kama ECMS, ambapo imesikiliza na kutoa uamuzi katika shauri la mauaji ya bila kukusudia lililokuwa linamhusu Goja Manyanda, kijana mwenye umri wa miaka 30. Katika shauri hilo namba 2573 la mwaka 2024 lililoshuhudiwa na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani, waandishi wa habari waliruhusiwa kupiga picha za video wakati kesi ikiendelea. Wakili upande wa Jamhuri Aziza Mfinanga akisaidiwa na Eva Msangi katika shauri hilo alieleza mahakama mshtakiwa Goja Manyanda alitenda kosa hilo mnamo Februari 19 mwaka 2023 akiwa nyumbani kwake kijiji cha Ufulaga wilayani Kaliua, ambapo alisema alimuua mtoto wa mwaka mmoja Rafael Daudi ambaye ni mtoto wa mke wake.
Pia mwili wa marehemu uliweza kuchunguzwa na taarifa ya daktari ilionyesha kwamba marehemu alifariki kutokana na kuvujia damu tumboni ambayo imesababishwa na mkandamizo wa kitu kizito. Baada ya kufikishwa katika chumba cha mahojiano, mshtakiwa aliweza kukiri kuhusika na tuhuma hizo na alieleza kwamba siku hiyo ya tukio alikuwa amebeba magogo kwa ajili ya kutengeneza zizi la ng'ombe, na wakati akiyatua ndipo gogo moja liliweza kumrukia mtoto na kumkandamiza mpaka kuzimia na kupelekea kifo chake.
Sisi na vielelezo vilivyotolewa hapa, hakuna kielelezo ambacho kinaonyesha kusudi wala hali ambayo mshtakiwa, kwa maelezo ya ujumla ni kwamba tukio limetokea kwa kitendo ambacho mtu yeyote ambaye angeweza akafanyiwa au akatokewa na tukio hilo. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Jaji, kilichomtokea mshtakiwa kingeweza kumtokea hata mimi, kingeweza kutokea hata mahakama, kwa sababu hakukusudia. Wakati anashusha yale magogo, moja tu ndio lilijikuta limemwangukia mtoto na kusababisha kifo chake. Kwa hakuwa na nia ya kufanya hivyo.
Baada ya kusikiliza na kuyapitia maelezo ya pande zote mbili, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Dr. Adam Juma Mambi alimtia hatiani mshtakiwa Goja Manyanda ambaye upande wa jamhuri uliiomba mahakama impe adhabu kali, huku upande wa utetezi nao ukiomba nafuu ya adhabu kwa mshtakiwa. Ndipo mahakama ikamhukumu kutumikia adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja jela. Matumizi ya mfumo mpya wa kuratibu mashauri kwa njia ya TEHAMA sasa yanadhihiri kwamba yanaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kurahisisha usikilizaji na uandishi wa hukumu, ikiokoa muda zaidi wa wadau wa mahakamani, huku haki ikitendeka kwa wakati na uwazi mkubwa, hatua ambayo imepongezwa na wadau.
Lakini ukiangalia kitu ambacho nimekiona cha tofauti ni kana kwamba jaji hakuwa na mambo mengi ya kuandika, ni kama vile mfumo tayari unachukua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale.
Utendaji wa sasa wa mahakama uko wazi na unamsaidia kila mwananchi kupata haki yake kwa usahihi na usawa.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.